إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoingia katika kuanza kipindi chetu kizuri kabisa, na sasa hivi tunaingia katika ufafanuzi wa hadithi ya tano katika mlango babu asiyami fi safari, mlango wa funga katika safari, na tunaanza kipindi hiki na maneno mazuri kabisa hayo kutoka katika nashidi hiyo, idha ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini, pindi ataponiambia Mola wangu, hivi hukuona haya wewe kuniasi mimi eh? Watukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, ukawa unaficha madhambi kuwaficha viumbe wangu, alafu leo unanijia na maasi. Maneno mazuri yaliyoje haya ambayo tunafungua kipindi chetu kwa kupitia maneno hayo. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, kama nilivyokuambia, sasa hivi ni sehemu ya ufafanuzi wa hadithi ya tano tulisoma katika mlango babu saumi fi safari, mlango wa funga katika safari. Hadithi tuliyosoma inaashiria nini? Hadha alhadithu yadullu ala annahu yajuzu liiftaru fi safari wa yajuzu siyam. Hadithi hii tuliyosoma inajulisha kwamba yafaa kufungua safarini, yafaa kufungua safarini, kwamba mtu anapokuwa anasafiri yafaa, yajuzu kwake akasafiri hali ya kuwa ni mwenye kufungua. Wa yajuzu siyam, na pia yajuzu kwake kufunga ikiwa safarini pia anaweza kufunga kama atataka kufanya hivyo. Wa annahum hakadha kanu yasnauna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hivyo hao masahaba ndivyo walivyokuwa akifanya wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam wapo safarini. Faminhum man yasum, miongoni mwao akawepo mwenye ambaye anafunga, wa minhum man yuftiru, na miongoni mwao akawepo yule ambaye anafungua. Wote wapo safarini na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pakawepo mwenye kufunga na pakawepo mwenye kufungua. Wa aqarrahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ala dhalik, na akawakubalia wao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo la uwepo wa watu wenye kufunga safarini na uwepo wa watu ambao si wenye kufunga safarini. Sasa katika safari hiyo waliokuwepo, fa'aradat lahum hala, ikadhihiri kwa wao hali fulani. Wa hiya annahu ishtadda alharru alaihim, hali yenyewe ni kwamba ilizidi kwa wao jua, joto likawa kali sana kwa wao. Wahtaju ila dhilli min shiddati alhar, wakahitajia kupata kivuli kutokana na shida ya joto lilivyokuwa kali sana, jua kali sana, wakaona hapa lazima tupate kivuli mahala. Wa aktharuhum dhillan, na mtu ambaye aliyekuwa ni mwenye kivuli kikubwa zaidi kwa wao, alladhi ma'ahu thawbun yastadhillu bihi, ni ule ambaye aliyekuwa na nguo anaitumia kama kupata kivuli. Ule ambaye aliyekuwa na nguo, basi yeye ndo akawa anajipa kivuli kwa kupitia hiyo nguo, anaweka nguo yake juu ya kichwa, inamkinga na jua, anapata kivuli. Walladhi laysa ma'ahu thawbun yastadhillu biyadihi, na ule ambaye akawa hana nguo, basi anajipa kivuli kwa mkono wake, anaweka kivuli kwa mkono wake, yani anaweka mkono kichwani kukinga jua lisimpige, jua kali kweli kweli. Min shiddati al-harr, kulingana na shida ya joto lilivyokuwa kali, jua lilivyokuwa kali, wengine wamefunga. Sasa fasaqata suwam, wale waliofunga wakaanguka, wakawa hoi, wamechoka kweli kweli, hawana nguvu hata kutembea, jua kali, joto kali, hawana nguvu hata kutembea. Walmuftiruna nashitu waqamu bilamal, na wale waliofungua ambao hawakufunga wakawa ni wepesi, wamechangamka, wenye nguvu, wakasimama kufanya kazi. Hao wamesheka kambi. Hali ya hewa ni mbaya sana, jua ni kali sana, joto ni kali sana, wakahitaji kupumzika, kuweka kambi. Sasa hawa waliofunga hawawezi kufanya kazi, wameshachoka kwelikweli. Basi wale wasiofunga wakawa ndio wamesimama kufanya zile kazi. Fadharabu alkhiyam, wakajenga mahema sasa ya kupumzikia watu. Wasaqau libil, na wakawanywesha ngamia. Liannahum muftirun, kwa sababu wao wamefungua, wana nguvu na uwezo wa kufanya kazi hizo. Wale wengine wapo hoi, wamechoka kwelikweli, hawawezi. Inda dhalik, wakati anafanyika hayo, qala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Dhahaba almuftiruna alyawm bil ajri, wameondoka wenye kufungua leo na malipo. Yani wale watu ambao leo hawakufunga wameweza kufanya kazi hapa, wakatengeneza mahema, wakawanywesha ngamia, hawa leo wameondoka na malipo. Ndugu mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, unaona hapo kwamba ile hali ambayo iliyotokea kwa kweli watu walichoka, wakawa hawana nguvu wale waliofunga, kiasi kwamba wakashindwa hata kufanya kazi. Lakini wale ambao hawakufunga wao wakasimama wakafanya kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisifu jambo lile. Kufika hapo tunasema wallahu a'lam.
فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين.